Mchungaji, mmeshinda magoli 2-0 Benjamin Mkapa. Mchezo umeuonaje na umejisikiaje?
Ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri na tumeweza kushinda kwa ujumla. Ni mechi ambayo imetupa matumaini ya kwenda nusu finali. Yeah.
Tumeona Kibu Denis Prosper anapachika bao la kwanza, lakini vile vile Lionel Christian Ateba anapachika goli la pili. Hii inamaanisha nini?
Hii kwa ujumla moja kwa moja inatuonyesha kwamba Simba wameshaiva. Hii ndio Simba alikuwa anawaambia, Simba ubaya ubwela ishaiva special kwa kwenda nusu finali. Simba leo unayoiona stand ya kwanza nusu finali. Yeah.
Yanga hawajaenda, Yanga hawajaenda.
Yaani sasa mambo ya Yanga ya nini tena? Yanga unaongea ambaye hayupo bwana. Bwana ongea mtu ambaye yupo kwenye mashindano. Zungumza ambaye mtu anacheza naye leo. Ubora wa leo wa Simba Sports Club kuonyesha Simba ni timu kubwa barani Afrika ndio kitu alichokionyesha hapa. Tumeenda kuongoza kundi. Hii ndio indicator ya kwenda finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio indicator hii hapa. Maneno yangu muendelee kuyatunza. Kama mchungaji amewahi kusema Simba itaenda finali kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio indicator. Kazi iliyobaki nyepesi kuliko tulikotoka.
Mmecheza bila mashabiki lakini mmeshinda. Hii maana yake nini?
Uzoefu. Uzoefu na ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba na uzoefu. Sisi tuna uzoefu na mashindano haya. Tumeenda sasa hivi robo finali, hii ni mara ya 6. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha. Hii ndio ukubwa wa Simba Sports Club from Tanzania. Hii ndio Simba alikuwa na hadisieni ya ubaya ubwela. Leo kilichoonyeshwa hapo imeonyeshwa uwezo. Simba hajaenda kwa bahati mbaya. Simba hajaenda kwa kubebwa. Simba anaenda kwa uwezo. Huu ndio uwezo halisi wa Simba. Hii ndio timu kubwa ya Simba Sports Club unayoiona leo. Yeah.
Mchungaji, semaji Ahmed Ally amesema kwamba goli moja mwapatia Young Africans waende nalo wakafuzu na wenyewe waende robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hii inamaanisha nini?
Mimi mambo ya Yanga siwezi kuzungumzia tena. Yanga hayupo kwenye mashindano, siwezi kumzungumzia mtu kama huyo. Tunaongea na kitu kingine kabisa. Unaongea na giant mkubwa zaidi. Kwa taarifa yako, Simba leo kitendo cha kuvuka leo, wiki ijayo baada ya kucheza mechi nyingine au mwezi unaofuata tunaenda nafasi ya 3. Kwa taarifa yako, timu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ina namba 7 lakini tunaenda kwenye namba 3 kwa timu ya ubora. Hii ni timu bora, imeenda mara 6 mfululizo robo finali, klabu bingwa pamoja na shirikisho. Yaani mashindano yote kacheza. Na kwa taarifa yako, ndio timu ambayo kila mechi imescore goli.
Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa tafu na Simba kashinda. Hiyo ndio kwa kifupi ndio hilo. Ila tunamshukuru Mungu. Maana haya tuliomba kwa Mungu kwamba Simba ifanye vizuri na Simba iweze kuongoza kundi. Na bahati nzuri imefanya hivyo. Yeah.
Kipindi cha kwanza mkupata magoli, magoli yote yanapatikana kipindi cha pili. Hii inamaanisha nini?
Kwa ujumla ukiangalia Simba jinsi wanavyochezeshwa na mwalimu wao au plani ya mwalimu si kama mnavyofikiria nyie. Ni plani ambayo haieleweki. Hata wachambuzi wengi hawaelewi plani ya Simba. Plani ya Simba haieleweki. Hata ukiangalia leo hapo mfumo utauelewa leo, lakini ndio Simba imeshinda. Mwalimu wa Simba na kocha wa zamani wa Mamelodi wamesomea kwenye chuo cha Liverpool. Ni watu wa matokeo, si watu wa kuwafurahisheni.
Wao ndio maana ubaya ubwela.
Hii ndio zana kubwa tunawaambieni. Ndio Simba peke yake safari hii, Simba yenye mchungaji na itafanya mambo makubwa barani Afrika, mtaamini. Yeah.
Gusa bana, tembea twende kwao.
Kwa ujumla hii mechi ya leo imeisha, ila wana Simba wamefurahi maana wameongoza kundi, tumeongoza kundi, kila mechi tumefunga goli.
Hii inaitwa gusa bana, tembea twende kwao.
Baya zaidi, moja kwa moja tunaenda nusu robo finali tukiwa tunaongoza kundi. Hii ni heshima kubwa ambayo siku nyingi, mara ya mwisho tunaongoza si kundi tukiwa klabu bingwa barani Afrika. Safari tumeongoza kundi tukiwa shirikisho. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Simba huku shirikisho kafanya vizuri na klabu bingwa kafanya vizuri.
Leo Shamaloni Fondo hajafanya kosa lolote. Unazungumzaje kiwango chake?
Mchezaji mkubwa lazima akosee. Na ni siku nyingi sana tujaongoza kundi. Tumeongoza kundi, ndio dalili nzuri za kwenda moja kwa moja nusu finali.
Nusu finali. Huu ushindi unaudedicate kwa nani siku ya leo?
Huu ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Sifa na utukufu umrudie Mungu, ambaye tulikuwa tunamuomba na akasikia maombi na mwisho siku katenda. Ndio swala ambalo kwa nataka siku zote. Ndio maana mimi naitwa mchungaji wa Simba. Nimebeba jukumu kubwa mpaka Simba anachukua ubingwa.
Wapinzani wenu wanasema kwamba nguvu wanazihamishia kwenye ligi kuu. Unaona wakienda kufanya vizuri huko na kuwatoa pale kileleni?
Kama una uwezo hata ligi kuu utafanya vizuri. Kama una uwezo hata ligi kuu huwezi kufanya vizuri. Kwenye mashindano shatoka, ligi bado ligi yetu ni ngumu. Kwa hiyo kutakuwa hauna wepesi wote. Kutakuwa hamna wepesi wote kama watu wanaofikiria. Kama ameshindwa huko na ligi ni nzito, vile vile anaweza kafeli vile vile. Na pointi moja ile ni kubwa sana kuliko wanavyofikiria.
Mchezaji gani leo umemuona kwako ndio man of the match?
Kwa ujumla wachezaji wote wamecheza vizuri. Ila kwa ujumla Kagoma amenifurahisha zaidi. Ile eneo kajaribu kulitawala sana ile eneo la katikati.